TAMISEMI ndo kila kitu, ndo kila kitu, maendeleo na ustawi. Lakini maendeleo na ustawi lazima uendane na uzalishaji. Niwapongeze TAMISEMI, mmeanzisha huu mchakato wa kwenda kuwasaidia wananchi, kuwawezesha wananchi, na nimeona hata kwenye vipaumbele vya wizara mwaka huu tunaokuja 25 26 tunakwenda kuwawezesha wananchi. Nataka nikupe ushauri ili uwawezeshe wananchi wa Tanzania kama dhamira ya Mheshimiwa Rais ilivyo, kutoka hatua hii kwenda hatua nzuri kubwa, lazima tuhakikishe kwamba tunatenga rasilimali za kutosha. Mheshimiwa Mchengerwa, bilioni 123 ulizotenga tutatofautiana, lakini napenda nitoe ushauri mwingine. Hawa ustawi wa jamii hawa lazima tuwape watu wa kuwasaidia. Lazima utengeneze timu ya kuweza kuwasaidia hawa watu kwenda kucoach, kwenda kushawishi na ikibidi kwenda kuminya. Yaani wasikudanganye Mheshimiwa Mchengerwa, watu wengine kuja kuwatoa kwenye hatua hii waliopo kwenda hatua nzuri, lazima uwaminye. Hata mtoto, kuna watoto unamwekea chakula hawezi kula, inabidi uminye kusudi aweze kula. Kwa hiyo Mheshimiwa, naomba katika upande wa ile 442 pamoja na vyanzo mlivyozungumza, kwanza vyanzo vya ndani, sijui marejesho havitoshi. Fikiria katika bilioni 200 za mwaka huu tunaomaliza, 123 za mwaka kesho, tukichukua trilioni 1 tukawaweka watu hawa hapa. Nenda katika masharufu yako, na kumbuka niliandika jarida linalohusu ujenzi wa uchumi wa viwanda katika serikali za mitaa. Kalisome hilo jarida. Na nakumbuka mtangulizi wako Bwana Jafo aliwahi kuamuru viwanda 100 vitengenezwe. Mimi wakati nahubiri viarani vinne, yeye akasema vitengenezwe viwanda. Namkumbuka Magesa, tulibidi niwapandishe ndege hao, waliwapandisha ndege nikawapeleka China. Baada ya kuwafundisha viwanda wa China, Mungu atawaona, wakawafundisha Kichina, wakawafundisha Kichina hao watu. Lakini hoja yangu ni kwamba wapeni watu zana. Wilaya ya Muleba, namshukuru mkurugenzi, sisi Muleba sasa wanakwenda kuwapa watu vitu tangible, yani unampa shughuli, anaanza na shughuli. Tatizo tulilonalo, wengi waliopewa mikopo hii wanakwenda kwenye uchuuzi. Uchuuzi hauwezi kubadilisha maisha ya mtu. Watu wanakwenda uchuuzi. Soma taarifa za Dangote kwamba isizi manufacturing inaweza kubadilisha mtu, lakini uchuuzi ni wa kwako. Leo unachuuza, kama hali yako sio nzuri, mkeo au mwanao hawezi kusaidia. Lakini production, kama una ng'ombe wa maziwa, usipokamua wewe mwanao atakamua. Na kushauri na muulize mkurugenzi wa Muleba, nimezungumza naye sana, tumeelewana, tunakwenda kwenye production. Tunakwenda production, na nakuomba Mheshimiwa Mchengerwa umuulize mkurugenzi mnafanyaje production, umpe mara mbili ya kile ambacho amepanga, kwa sababu rasilimali zake si kubwa za kutosha.